Lina, vipi ndugu yangu?
Poa.
Mzima?
Ah, ni mzima. Nimepoa kwa sababu draw draw, ingawa point moja, lakini point mbili tulizoacha ni nyingi sana. All in all is football. Ukiwa unajua kwamba football inataka nini, huwezi kukosa kufanyaje kuelewa. Sisi sio mashabiki ambao tutatoka baada ya kudraw tutatoka tunalalamika mchezaji fulani amefanya hivi, angemtoa huyu. Unavyoangalia rotation imefanyika yote, hakuna mchezaji ambaye hajaingia mle kucheza, ni wale tu waliokuwa wamecheza mechi ya nini ya juzi ya housing wamepewa mapumziko na wenyewe. Wale ambao walikuwa likizo wote wamecheza, wamefanyiwa rotation. Joseph Goda amecheza, nili Msonda amecheza, bahati haikuwa kwetu, na huwezi kukosa kumsifu Chalamanda kwa ubora wake wa kupoteza muda. Kuna saves amezifanya. Huwezi kukosa kuwasifu wachezaji wa Kagera Sugar kwa kupoteza muda na kufanya kwa kiwango walichoonyesha. Wamekuja na respect kwamba tunaenda kucheza na timu kubwa, tunaenda kucheza na Yanga, na ukiangalia kwenye msimamo wa ligi wapo kama kwenye nafasi ya 10 sijui ya ngapi kule. Kwa hiyo all in all you can say it was not our day today, but next time I hope tunaenda kufanya vizuri. Na kingine ile penalty people are just saying it was a clear goal. Yani ile ilikuwa ni clear goal, sema ndo hivyo, na wenyewe bahati haikuwa upande wao. Lesi ndo ikawa tukagawana point. Lile ilikuwa ni clear goal. Mimi kama shabiki sitaki kona kona, sitaki unafiki. It was a clear goal that wamenyimwa Kagera Sugar.
Mnakubali.
Tunakubali. Kwenye ukweli lazima useme. Mimi ni mtu ni mwaya niliyenyoka, sio kwamba naitetea timu ya nyumbani. Mimi rese hata leo ningeenda Kagera Sugar ningeishabikia Yanga. Kwa sababu gani? Huwezi kuwa na kiwanda cha Kagera Sugar unauza sukari 5,000 wakati una kiwanda nyumbani, afu sisi tulioko huku Dar es Salaam kiwanda kinazalisha karibu kabisa pale, unauza sukari 5,000 ukategemea hata mashabiki.
Kinazalisha.
Ndio maana hata mashabiki wengi coverage kubwa ilikuwa ni ya Yanga kwa sababu ya hicho kitu. Huwezi kukosa kufanyia fair timu ya nyumbani kwao, vitu vya nyumbani kwao, kiwanda. It's like that. Kwa hiyo all in all ni football. Yanga mimi will stay to be in my heart forever. Ndo mpira. Leo kuna kupata, kesho kuna kukosa, kesho yani unakuta kesho kutwa tutafungwa maybe. Mbona EF walitufunga, lakini baada ya hapo tangia tumefungwa na EF hatuja draw, hatujafungwa. Leo ndo tumepoteza alama mbili. Kwa hiyo you can say ni vitu ambavyo vinatokea kwenye football.
Mnaelekea kwenye mchezo dhidi ya Dodoma, unaiona Yanga ikirejesha makali yake na kuvuna alama tatu pale Azam Complex?
What I can say, tunakuaga na wakati mzuri tukiwa na tunacheza uwanja wa Chamazi Complex. Ndio maana there is a time I was saying that let Azam Complex be Yanga Complex, kwa sababu even Kagera Sugar ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 4 2023 tumewafunga magoli 5 wakiwa wapi? Wakiwa pale Chamazi. Tukicheza nao Kaitaba waga mechi somehow be tough. Hata last season goli moja ndio lililotuokoa la Clement Mzize na likamfanya afanyaje angae. Kwa hiyo ninaweza nikasema Dodoma Jiji tutakuwa na motivation ya kwamba tumepata draw. Hii draw itatumotivate, tutaenda kufanyaje? Tutaenda kuwafunga Dodoma Jiji even if we don't score them, but we need 3 points from them in order tuende kufanyaje kutetea ubingwa wetu. Me I believe, I still believe, I still assure Young African supporters waingie kwenye interview wajimwambafai azi ushindi ni wa kwetu na kombe tunalichukua. Sasa hapa Simba anaenda kumkazia mashujaa mpaka basi.
Shukrani sana.